Sio mtu. Sogeza. Hizi vipi? Vipi unaona umekuja umefanya fanya mazoezi kidogo hapa afu mwisho wa siku ukashia kukaa hapa. Vipi, kuna shida gani?
Yaani treni unajua siko sawa kabisa. Treni. Kuna vitu haviko sawa kichwani kwangu yani. Karibu.
Yaani vinakuumiza kivipi? Kwenye mazoezi. Kwenye mazoezi ni kweli siku zingine unaweza kuwa hauko sawa kweli. Unaweza kaja ukakuta una devela devela tu mazoezi.
Kuna mambo mengi yanatokea sana kwenye ufahamu wangu wa akili, nashindwa kufanya maamuzi sahihi. Unamjua MADODO?
MADODO si mshikaji wenu huyo, mimi namjua MADODO. Huyo si muuni muuni huyo.
Ya. Ya, huyo mshikaji wangu ni familia nini. Dada ya mwisho ndo amekuwa sababu ya yote. Unajua hapa katikati nishapata mwanamke. Sijai kumuongelea sana kwa watu. Na watu ile umfahamu kwa sababu sijai kuhusia. Naitwa Mima. Matani hapa hapa. Of course nataka kumpenda sana. So mimi tu hata alitaka kunipenda sana. Ila kumbe MADODO hajakufurahia hicho kitu. Dakika mwisho ameenda kuharibu kila kitu.
Una uhakika kwa MADODO ndo ameenda kukuharibia au nani?
Yaani nina uhakika. Yaani kila kitu kiko wazi, kila kitu kinaonekana. MADODO ndo ameniharibia.
Hizi watoto wa kike sio wa kuamini.
Kaka MADODO alikiri kwa mdomo wake. Alishasema kabisa kwamba mimi nilikuwa kweli nafuatilia. Ila tukajua shaisha, tulikutana kijiweni tukazungumza. Tukajua shaisha hapo, kumbe bado ninakufuatilia. Unamjua vizuri MADODO. Mtaa mzima wanamtambua kwa skendo zake, tabia zake, kibaka, mwizi. Imefika wakati anamtishia maisha dogo. Wazazi wake wameamua kumsafirisha. Nenda kuongea naye sasa hapa, mimi hayupo hapa mtaani. Nibaki tu mimi peke yangu tu, naumia, ni mawazo mengi yani.
Hizi. Wewe umesoma na una elimu. Na wanawake hao hujaanza leo wala jana. Yaani wanawake hawa wanaweza kukudanganya kwa staili yoyote.
Kaka, yaani unajua wewe unanifahamu vyema. Huyu mwanamke sijaanza naye juzi wala jana. Tuna muda sana, karibia mwaka. Na uzuri zaidi MADODO sio mgeni kwako, unamfahamu fika. Mtaa mzima unamjua kwa skendo zake, tabia zake. Uone sina aliyosababisha yule kuondoka mimi kama sio MADODO. Imefika wakati alikuwa anamtishia maisha. Anamforce kingono, anamforce kabisa. Imefika wakati sasa imebidi wazazi wake wamchukue binti wamsafirishe. Huyo ni MADODO ndio asababisha yule aondoke. Hakuna mwingine.
Hizi. Mimi siafiki swala la MADODO.
Ni nani?
Mimi nakwambia huyo binti mwenyewe ungemchunguza, lakini mimi labda nikwambie tu kitu. Kuna maneno haya matatu ya Kiingereza.
Ndio.
Kuna neno linaitwa relationship. Kuna lingine linaitwa love na lingine linaitwa love bite. Na huenda huyo alikuwa kwenye relationship na ndio maana wazazi wake walipomwambia aondoke, akaamua kuondoka. Lakini angekuwa kwenye love bite ingekuwa ni ngumu sana.
Kaka, kwenye hili MADODO anahusika. Kwa nini na imani sana na MADODO? Kwa sababu MADODO alishakiri. Alishakiri kwamba anamhitaji yule binti. Of course mambo yalikuwa mazuri, lakini tukakaa kijiweni tukayasolve yakaisha, nikajua ameshaishia hapo.
Basi sikiliza, mimi kwenye swala la mapenzi siwezi nikawa mshauri. Ila tu nakusisitiza, tumia elimu yako, itakusaidia. Mimi naondoka.
Sawa tena. Pamoja tena. Mbona kama kuna kitu kiko sawa. Hivi ni kweli MADODO ndio sababu ya yote? Au labda nimetumia MADODO kujifariji kutokana na maumivu ambayo nimeyapata kwa kumpoteza mimi? Nina uhakika kweli mimi ashawahi kunipenda? Kwa nini? Kwani mwaka mzima hakuwa tayari tukutane? Ili nifanye uchunguzi.